Bonjour, bonsoir, jambo, mahali popote unanifataka. Tunakuya tena kwa mara nyingine kukuletea kitu au remede yenyewe itakusaidia. Sawa gisi niko nasema kila wakati, tumekuwa na shida ndani ya matumbu yetu, vifua imekuwa mo mabilonda kila wakati, oh sumu, oh sumu. Na tumekuwa pia na wazia batu ba mingi, oh peut-être niligombana na huu jana, ndio maana balinipa sumu. Ni kweli sumu iko, sumu iko ile karuo yenye wanasema Goma, Bukavu iko, lakini usiwazi kama utaipata mara 10, unawaza tu ni ile ile tu ile ile tu, ule mtu anakupatiaka tu difa. Hapana, haiko vile ndugu yangu. Shida imekuwa ya mingi imasiku yenye nahusu ndani ya tumbo, kifua. Juu ya nini? Juu ya machakula. Unaona, chakula tuko nakula sasa sio chakula ya sawa ya zamani. Unaona, si benye tuko Europe, chakula huku banaitaka tu iko artificiel yeah, donc ni vitu vyenyewe bila madawa haviwezi kupatikana. Ni vitu wenyewe donc chakula inakuwa napandiwa sorte ya maji. Kuko chakula yenye biko naipanda mu ini semene banavuna, donc maji inakuwa na ndani ya chakula yote ile ni kutafuta kupata faida mingi kubenye biko nafanya nini, bako na bachuruzi ya chakula. Sasa binakuwa binapandiwa mu 1 week 2 weeks banavuna. Usiwaze kama ni vitu wenye viko bure, ni vitu wenye vinatiliwa ako madawa yenye itabileta mbio mbio juu bavune babingize msoko, pesa ipatikane. Unajua wenzetu mambo ya ekonomi bo banafanyaka kila kitu tu ili sifie ekonomi ya nchi ipande, habako na jali vya kusema vya masante ya watu nini, wakufa akufe, wakupona apone, lakini ekonomi ya nchi ikuwe yulu na batajiri batajirike. Njo maana muchakula tuko nakula sasa iko msumu ya mingi. Leo tuko na mchele ya plastic, plastic rice. Leo tuko na samaki ya plastiki. Kila wakati naoneshaka meme ku YouTube ya nini ya mashauri yenye tuko nayo, nimekuwa naonesha kila kitu. Tuko na samaki ya plastiki, plastic fish iko, unaona ni hatari. Kwa hiyo nakuletea remede hii ya sumu, ile sumu karuo yenyewe batu banatosheaka franga Goma, Bukavu, kila wakati balinipa sumu. Kitu kenye utafanya ni kukamata kwanza, unakamata kama unajisikia kwanza, nikwambie gisi utaweza kupima sumu yako. Gisi utaweza kupima sumu yako, video ingine tutakuletea. Lakini kitu mimi nakwambia, kama unajisikia ulipima uko na sumu, kitu kenye utafanya ni hiki hapa. Kwanza utatafuta maantibiotike, ile maantidouleur sawa vile ibuprofen, utachanga na diclofenac komprime mbili mbili, unaweza kuisaga bunga na ibikape. Nasema ibuprofen, ibikape na diclofenac komprime mbili mbili, unaisaga. Ukishaisaga unachanga na citron, mumai ya citron ndani ya vere, njo unakuwa na kunywa vere mbili, pao mbili asubuhi, pao mbili mchana, pao mbili magharibi mbele ulale. Nawazo umenifata bien. Afu unakamata hii dawa paske hii njo itaenda kusukula ile sumu yenye inaenda kukuletea shida mumaini, muroho, mutumbu, yende ifa nini itoke. Utakamata matungulu hayo hai yako Kule Tanzania banaita kama matungulu swaumu. Unakamata hii matungulu hai ya mingi, unakamata onyo na unakatakata byote, utaviponda. Hapa mimi nakuonesha tu gisi utafanya. Utakamata kipande kidogo ya tangauzi, kisha utakamata pia na citron. Citron ipatikane kabisa, citron yenye na mai ya mingi, upate citron hata 5 wala 10 juu utengeneze kitu yenye sawa vile jus. Ukishapata citron yenye sawa vile 10, ale utamixe byote. Ukishatwanga hii ai na onyo, utwange hayo na citron. Ile citron iwe hata 10 yenye na mai ya mingi, paske hauta mixe mai hapana. Ukishatwanga vyote vile, njo utafanya nini? Utakamata mayai hata 5. Ile mayai 5 utakamata, unafungula, unakuwa nafungua liyai, unakamata tu ile jaune, ile kitu ya yellow inakuwa ndani. Ile mai ya liyai unaitosha, unakamata tu ile yellow, ile jaune bœuf yenye inakuwa ndani, njo yenyewe utakuwa nayo lazima. Ukishafungula mayai yote 5, unakamata ile jaune yake, unaikoroga koroga, afu utakuwa ulishasaga hii vitu yetu tunakuonesha hapa. Ukishasaga hii vitu yote tunakuonesha hapa, njo utaenda kukamata sasa ile mayai, unafanya nini? Una mixe byote. Ukisha mixe byote, unatafuta sasa asali. Utatafuta asali. Asali ile inaomba upate hata demi litre, half liter ya asali yote uitie, manake utengeneze kitu kenye kiko sawa vile mukitu kikubwa. Half lita ya asali yote utie ndani, njo umixe, umixe, umixe. Ukisha mix vyote pale sasa njo utaanza kunywa sasa. Half glass asubuhi, half glass jioni, half glass asubuhi, half glass jioni. Hapa mimi nakuonesha tu gisi utafanya, njo mimi nakuonesha, lakini we ufanye gisi mimi nakwambia. Basi partager au share hii video, ujiabone au subscribe, finyanga cloche de notification ile kengele. Sasa utatia video ingine usikose. Bye.